Ambapo saa chache baada ya waziri wa usalama Daktari Fred Matiang'i kutoa makataa ya saa 48 kwa polisi kuwakamata walioteketeza nyumba ya chifu wa kata ya Temoyeta katika eneo la Kuresoi, washukiwa watatu wametiwa mbaroni. Wakati huo huo, uchunguzi kuhusu mauaji ya watu sita ambao wanahusishwa na wizi wa mali kule Ngaremara unaendelea, na Leila Mohamed ana taarifa zaidi katika mseto wa taarifa ufuatao.
Mapema mwezi huu watu wasiojulikana waliteketeza nyumba ya chifu wa Temoyeta katika eneo la Kuresoi, Joseph Mwangi Kiiru, huku ikidaiwa huenda waliotekeleza uhalifu huo ni waliokasirishwa na mikakati yake mikali dhidi ya uhalifu eneo hilo. Hii leo waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i alizuru eneo hilo na kuwapa polisi makataa ya saa 48 kuwakamata washukiwa.
And because we can't have this, a situation where criminals, once they are apprehended, they resort to intimidating provincial administration and intimidating security officials and stuff like that.
Saa chache baada ya agizo la Matiang'i, washukiwa watatu walitiwa mbaroni na wanazuiliwa na polisi huku uchunguzi ukiendelea. Katika kaunti ya Isiolo, maafisa wa polisi wanawasaka watu walioiba mali na kuwaua watu sita katika eneo la Ngaremara.
Imefika mpaka tuanze kuchoka kufa. Kila siku kupoteza hata vijana wadogo wadogo, wawe wako vipi ama vipi, ni hasara kubwa sana kwa taifa na kwa jamii.
Wakazi wa eneo hilo wanasema wezi zaidi ya 100 wa mifugo wanaoshukiwa kuvamia kundi la wafugaji katika hifadhi ya wanyama pori ya Buffalo Springs huko Atan. Katika uchunguzi wa awali, mabaki matano ya risasi zilizotumika yalipatikana huku polisi wakisema kwamba wavamizi walikimbilia Loruko.
Tumesema watu warudishe hizo bunduki kwa hiari, lakini vile nimesema sana, ikizidi sana, nafikiri sasa itabidi tutumie njia nyingine na tutakuwa out very aggressively.
Baadhi ya viongozi wamemtaka Waziri Matiang'i kuingilia kati na kuwaamrisha maafisa wa usalama kuharakishia uchunguzi na kuwafungulia mashtaka wahalifu waliohusika. Polisi huko Londiani wamemzuilia mwanafunzi wa kidato cha tatu katika shule ya upili ya Kapchelanga anayeshukiwa kumvamia na kumuua babake kijijini Barotion mapema Jumatatu. Leila Mohamed, NTV.